Naibu Waziri Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Selemani Jafo ametoa miezi 3 kwa halmashauri zote nchini kuhakikisha zinakamilisha ujenzi wa vyumba vya madarasa yatakayowezesha wanafunzi 12,847 kujiunga na kidato cha kwanza kabla ya mwezi Machi mwaka 2016. Akitoa taarifa ya matokeo ya wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza mwaka ujao, Jafo amesema serikali imetoa kiasi cha shilingi bilioni 131 zitakazotumika kwa ajili ya ada pamoja na chakula kwa shule za awali, msingi na shule za sekondari katika kipindi cha miezi 7. Taarifa ya Trevor Mpanda inasomwa hapa studio.
Elimu bure kuanza darasa la awali mpaka kidato cha nne yaanza kutekelezwa na serikali ya awamu ya tano, ambapo hii leo serikali imetangaza kuwa kiasi cha bilioni 14.77 itatumika kila mwezi kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya shule ikiwemo ada. Suleiman Jafo, naibu waziri ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, anakutana na waandishi wa habari kutoa taarifa za wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza, na kubwa hapa ni waliokosa nafasi ya kujiunga na sekondari kutokana na uhaba wa madarasa.
Jumla ya wanafunzi walioshindwa kupata nafasi ya kujiunga kidato cha kwanza ni 12,847. Napenda kuchukua nafasi kuiagiza mikoa na halmashauri zake kukamilisha ujenzi wa nyumba za vyumba vya madarasa ili kuwezesha wanafunzi hao kujiunga na kidato cha kwanza kabla ya mwezi Machi 2016.
Katika taarifa hiyo, naibu waziri Jafo anataja kiasi cha fedha kilichotengwa na serikali kwa ajili ya kugharamia shughuli za uendeshaji.
Elimu ya awali, msingi na sekondari, yani kidato cha kwanza mpaka cha nne, itatolewa bila malipo kutoka kwa wazazi au walezi. Serikali itatoa fedha kiasi cha shilingi bilioni 18.77 kwa kila mwezi kuanzia Desemba 2015 hadi Juni 2016.
Na sasa anatoa onyo kwa watendaji.
Mtu asithubutu hata kidogo kuingiza mkono katika pesa hii. Na kama kuna mtu ambaye anasema kama jumba bovu litamdondokea mwaka huu ni kuweza kugusa katika hii pesa. Sisi tuliopewa katika mamlaka katika TAMISEMI na idara, nafasi zote kuanzia wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, kila mtu atakuwa na jukumu kulifuatilia pesa hizi.
Mwisho, naibu waziri Suleiman Jafo akawataka viongozi wa mikoa yote nchini kutangaza matokeo ya uchaguzi wa wanafunzi watakaojiunga na kidato cha kwanza mwaka 2016. Khalid Ali Gangana, TBC, Dar es Salaam.